Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwamba hakuna haja ya kuchukiana kwa sababu mpira ni furaha siku zote, na akaeleza ya kwamba wakichukua mchezaji wenu basi hakikisheni na nyinyi mnafanya kila mliwezalo, chukueni mchezaji wao. Ndivyo ambavyo gemu linakwenda kwa watani wa jadi. Siku chache zilizopita maneno mengi yalizungumzwa ya kwamba Fabrice Ngoma alitakiwa atue Young Africans, na baadaye baada ya kushawishiwa na viongozi wa Simba Sports Club mambo yakabadilika na akaenda kula mkataba Simba Sports Club. Lakini hilo lilithibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, ambapo alieleza kwamba Simba ni klabu kubwa ina uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote mahali popote pale, lakini alienda mbali zaidi kwa kusema kwamba mchezaji ambaye Simba haiwezi kumnyakua ni yule ambaye atatumia usafiri wa mabasi. Hiyo sasa ilibaki kwa Young Africans kama kisasi. Kama ambavyo unawafahamu watani wa jadi siku zote hatakiwi kuonekana yupi ni mkubwa kuliko mwenzake. Vita hii ni ya muda mrefu, lakini tunaweza kusema kwamba vita isiyoumiza. Jino kwa jino, hapa ndipo ambapo Engineer Hersi ameamua kucheza karata yake vyema, ukizingatia ni wakati wa usajili ambapo kila timu inahitaji wachezaji bora kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao, hasa kimataifa, kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika, ambao Young Africans tayari wameshaonesha makubwa kwa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Yote hiyo ili kulinda status yao na waendelee kufanya vizuri kwenye mashindano makubwa ya kimataifa. Ni wazi ya kwamba wanahitajika wachezaji ambao kwa hakika wataipambania vyema Young Africans bila ya kupepesa macho. Simba waliondoka na Fabrice Ngoma kwa kumnyakua Airport, na sasa Young Africans kupitia Engineer Hersi, jicho ambalo linaona wachezaji mahiri kwelikweli, sasa wamemnyakua Luis Miquissone. Ukipita kwenye peji za Young Africans ama ukipita kwenye peji ya rais wa Young Africans Engineer Hersi, bila ya shaka utakutana na video mbili. Video moja inamwonyesha Engineer Hersi akiwa anachora mchezaji, na kwa haraka haraka sura ile inaonyesha wazi ya kwamba ni Luis Miquissone. Lakini pia video ya pili inaonyesha watu wengi ambao ni viongozi wa Young Africans pamoja na baadhi ya wachezaji wakishangilia sana, wakionekana wenye furaha zaidi, na hiyo yote inaonyesha ni kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinawatatiza kwa muda mrefu na sasa kimepatiwa ufumbuzi, na ndio maana wanashangilia kwa sherehe na ndereko kwelikweli. Hersi anaonyesha furaha ya wazi kabisa, na kama umepitwa na video hizo umeshindwa kuzisechi, basi shuka chini kwenye video mojawapo kwenye video zetu utakutana na video ya Engineer Hersi akiwa anashangilia kweli kweli, na video nyingine ikimuonyesha Engineer Hersi akiwa anamchora mchezaji ambaye anatajwa kuja kurisi namba 6 ya aliyekuwa mchezaji wa Young Africans wa wakati huo kabla ya migogoro na vuta ni kuvute, Feisal Salum Abdalla ambaye kwa sasa ametimkia Azam. Hersi ameonyesha kipaji chake kingine ambacho Watanzania wengi pengine wanasoka ama mashabiki wa Young Africans walikuwa wakifahamu ni kwamba Hersi ni mchoraji mzuri kweli kweli. Si rahisi mtu ambaye hawezi kuchora vizuri akachora sura ambayo inashabiana kabisa na mchezaji kama ambavyo Engineer Hersi amefanya. Si jambo la kitoto hata kidogo. Uchoraji wa namna ile moja kwa moja inafahamisha kwamba Hersi ni mchoraji. Sasa Luis Miquissone ambaye alikuwa akitajwa kwamba muda wowote anaweza kawasili ndani ya Simba Sports Club, kibao kimegeuka. Siku zote wachezaji wanachoangalia ni maslahi yao, kwa sababu mpira ni kitu cha wakati. Wakati ukikuacha basi hutoweza tena kucheza mpira. Umri wa kucheza mpira ni mdogo sana, tofauti na kazi za maofisini ama za kuajiriwa serikalini hadi miaka 60, 65.
Lakini mpira umri ni mchache sana, usipocheza ndani ya miaka hiyo basi mambo yanakuwa ni magumu kwa upande wako. Wachezaji wanalizingatia sana hilo, na ndio maana linapokuja suala la maslahi basi mara zote huchagua upande huo. Hutokuta mchezaji ambaye anakimbilia timu ambayo haina maslahi mazuri kwa upande wake eti kwa sababu anaipenda na ana mahaba nayo. Mara zote kinachoangaliwa ni maslahi, dau nono, nani ameleta mkataba ni ushawishi mezani. Luis Miquissone alikuwa anatajwa ya kwamba anafanya mawasiliano na uongozi wa Simba, ambapo miongoni mwa mambo ambayo alikuwa akichelewesha kuwasili kwake nchini Tanzania ni kwamba Simba Sports Club walikuwa wakiomba Luis Miquissone apunguze kiwango cha mshahara ili sasa mambo yawe mazuri na awasili ajiunge na wachezaji wengine huko nchini Uturuki ambako Simba Sports Club imeweka kambi, yaani pre-season. Lakini baada ya kuonekana kusuasua kwa uongozi wa Simba Sports Club, Young Africans wameona isiwe tabu. GSM amemwaga manoti ya kutosha, kwa nini tumkose mchezaji mzuri wa namna hii? Ukizingatia Fiston Kalala Mayele tayari anaonekana hatoweza kuendelea kuhudumu ndani ya Young Africans, lakini pia tayari Faisal Salum hayupo. Kwa maana hiyo mapengo ya namna hiyo yanahitaji wachezaji wakali ambao wataweza kubalansi mzani ili kusiwepo na miumbo. Engineer Hersi amemaliza kila kitu na rasmi Luis Miquissone ametangazwa ni mwana Jangwani. Hii ni habari njema kwa wanajangwani, lakini si habari nzuri kwa wekundu wa Msimbazi ambao wazi kabisa walionyesha mapenzi yao kwa Luis Miquissone. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Rais mstaafu wa awamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema kwamba hakuna haja ya kuchukiana kwa sababu mpira ni furaha siku zote, na akaeleza ya kwamba wakichukua mchezaji wenu basi hakikisheni na nyinyi mnafanya kila mliwezalo, chukueni mchezaji wao. Ndivyo ambavyo gemu linakwenda kwa watani wa jadi. Siku chache zilizopita maneno mengi yalizungumzwa ya kwamba Fabrice Ngoma alitakiwa atue Young Africans, na baadaye baada ya kushawishiwa na viongozi wa Simba Sports Club mambo yakabadilika na akaenda kula mkataba Simba Sports Club. Lakini hilo lilithibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, ambapo alieleza kwamba Simba ni klabu kubwa ina uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote mahali popote.